Yes, bana, mambo vipi? Ni siku nyingine tena nikukaribisha kwenye chaneli yako pendwa. Kama huja subscribe, bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha haupitwi na updates zote za kimichezo. Tabana, leo kwenye tetesi za usajili, hatimaye Simba wamefungua mazungumzo na mshambuliaji wa zamani wa AS Vita Orlando Pirates. Huyu ni Marc Jean Makusu Mundele, raia wa Kongo mwenye umri wa miaka 32. Ni moja kati ya washambuliaji hatari sana, na msimu uliopita amecheza katika ligi ya Libya akiwa amecheza nusu msimu akimaliza na magoli 6 na asisti 4. Lakini kwa nini alicheza nusu msimu? Amecheza nusu msimu kwa sababu ya timu anayotumikia kushindwa kulipa stahiki zake, hivyo akaamua kuvunja mkataba, na kwa sasa tunavyozungumza hapa ni mchezaji huru, kwa maana hiyo hana timu. Lakini Simba wameamua kutia guu kwa mchezaji huyu mshambuliaji hatari kuhakikisha wanamalizana naye na msimu ujao kuweza kuitumikia klabu ya Simba. Msimu uliopita Simba walikuwa wakimhitaji mchezaji huyu, lakini dili iliweza kukolapsi, badala yake wakamchukua John Othman Baleke. Kwa sasa Simba wameonyesha userious, wako kwenye mazungumzo naye, na kwa asilimia kadhaa dili linaweza kuwezekana kwa sababu ni mchezaji huru, hana timu. Mbali na hivyo nimekwambia ni moja ya mshambuliaji hatari ambaye amewahi kutokea Afrika, nikiwa namaanisha kwamba mchezaji huyu pia ameweza kucheza Europe katika timu ya Standard Liège, na katika mechi 20 alizocheza akafanikiwa kufunga magoli 26 na asisti 4, kwa kiasi kwamba ukitathmini mechi hizo na magoli aliyofunga ni kuonyesha kwamba ni kwa aina gani ni mshambuliaji hatari. Lakini pia alicheza Wydad na mechi 10 na kufanikiwa kufunga magoli 20. Just imagine, mechi 10 akafanikiwa kufunga magoli 20. Ni moja ya mchezaji fulani ambaye anaonekana yuko vizuri sana. So Simba wakifanikisha kuinasa saini yake, kama atakuwa na mwendelezo huo huo, basi ataifikisha Simba kwenye nchi ya ahadi. Lakini mbali na hivyo pia Simba wanaamini wakimpata mchezaji huyu akatoa kwenye kikosi chao, atakwenda kukamilisha project yao na kuwafikisha sehemu sahihi. So kwa takwimu hizo nilizokusogezea hapa kumuhusu John Makusu Mundele, wewe unahisi kwa takwimu hizo ambazo nimekusogezea hapo ni anafaa kutoka katika klabu ya Simba na kuitumikia au vipi? Hebu weka komenti yako hapo chini na usiache kusubscribe kuhakikisha upitwi na updates zozote za tetesi za usajili dirisha kubwa katika ligi za hapa hapa Tanzania. Endelea kusalia nasi hadi wakati mwingine. Bye bye.